Hii ni site plan ya hii upande wa pili ambayo tunajenga kiwanda cha Serengeti cha sigara. Maeneo haya Mheshimiwa ni ambayo itakuwepo processing plant. Kuna primary na secondary. Kwenye kiwanda cha sigara Mheshimiwa Rais kuna stage mbili. Stage ya kwanza inaitwa primary, ambaye tumbaku ile uliyoiona kwenye box, kabla hujaingiza kwenye kiwanda cha sigara lazima iingie kwenye primary. Inaingia primary, ikitoka primary ndio inaingia secondary. Secondary ndio kiwanda ambaye inatengeneza sigara. Na hapa tuna viwanda viwili kwa wakati mmoja. Tuna primary ambaye tukitoa tumbaku yetu iliyokuwa kwenye box pale, ambaye nilisema ikikaa muda mrefu ina downgrade. Tukishaingiza kwenye primary, kwa maana ile inaweza kukaa hata miaka 10 bila kuharibika. Na cigarette manufacturer wengi, sio wote wana primary, wengi wana secondary ambaye wananunua kwenye viwanda vya primary. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Rais tuna viwanda aina mbili. Jamani, naomba msogee labda mama aone video. Hii inaitwa ni ngoja ianze mwanzo kidogo Mheshimiwa. Ndio secondary.
Ambayo inatoa sasa production ya sigara.
Inatoa production ya sigara. Nadhani tumechelewa, itaanza kidogo. Lakini kikubwa hapa Mheshimiwa, primary tukishakuwa naye, kwa maana unaokoa ile tumbaku, unaweza kuwauzia kampuni za sigara ambaye hawana primary, wanaye secondary. Hapa kutakuwa kuna viwanda viwili ya primary na secondary. Hii ni site plan itakapokuwa imekamilika. Tunaendelea kumaliza kiwanda kama unapokiona Mheshimiwa Rais. Hiyo ndio video short clip itakuonesha mashine zitakazokuwa zimefungwa kwenye godown hii.
Kwa hiyo mmeanza production ama
Bado ndio tunasubiri mashine kufunga Mheshimiwa. Tunasubiri mashine, mengi yako bandarini. In the next 2-3 months tutaanza kutest sigara yetu. Hii ndio kiwanda itakayo kufungwa mashine zote ambayo unaiona hapo mbele yako Mheshimiwa Rais, na kutakuwa kuna kiwanda kingine pembeni yake hapo. Na itaonekana hii ndio inaitwa primary Mheshimiwa Rais. Hii ni primary. Hii ni kiwanda tofauti. Hii una uwezo wa kuiokoa tumbaku yetu ukaweka kwenye primary ukawauzia makampuni ya sigara. Kwa hiyo tutakuwa na primary na tutakuwa na secondary. Na kiwanda hii kama unapokiona, kiwanda hii kwa Afrika nzima. Line 12. Line 12 ambaye line hizi zote tumezileta kwa baadhi ya wateja wetu. Wako wateja Warabuni wana shida sana ya hali ya hewa. Kwa hiyo badala ya kununua raw material kama unapoona ng'ambo ya pili kupeleka, tumeingia mikataba na Mheshimiwa Rais hapa, Mheshimiwa Waziri, tulienda kuonana na wateja wakubwa sana na wametuahidi mbele yake na wametupa mikataba ya kuja ku process tumbaku yao hapa badala ya kuiprocess Dubai. Kuna kampuni tatu tumeingia nao mikataba wa Egypt na kuna wengine wazungu, lakini sina haja kuwataja sasa hivi, lakini kuna makampuni mengi yako tayari kuja kutusaidia kufanya processing hapa. Kwa hiyo tutatoa kodi itaongezeka Mheshimiwa Rais. Na wakati nakumbuka nimenunua hii kiwanda Mheshimiwa Rais, nilienda kwa Mheshimiwa Waziri hapa, alinipa masharti mawili makubwa. Sharti yake ya kwanza nimeshakamilisha, na ya pili nadhani iko mwishoni kukamilika. Sharti ya kwanza nilipoenda kuomba baraka yake na baraka yako, aliniomba lazima hii kiwanda kichakate tani 200,000. Tuongeze process ya kuchakata tani 200,000. Leo hii nashukuru maagizo yako nimekamilisha Mheshimiwa Waziri. Na sharti ya pili alinilazimisha sana, akajaribu kusema, Ahmed, sitaki kuona wakulima wangu wanakosa masoko. Mzizi wa fitna ni lazima uanzishe kiwanda cha sigara tuweze kuepukana na kutokuwa na masoko. Na hiyo agizo ya pili aliyoniomba, tulihangaika naye Dubai, tukakutana na wale waliowakuta kule, wametusaidia sana ziara yako. Pia maagizo yake ya pili ndio yuko mwishoni kukamilika. Baada ya kukamilisha hii, nadhani hatutakuwa na shida ya masoko tena Mheshimiwa Rais.
Tulivyoenda Italy baada ya kile kikao, tulikubaliana na wale mabwana kwamba watafanya blending ya brand zao hapa Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutawaruhusu bidhaa zao waziblend hapa, wazalishe kwa product zao, halafu sisi tutawaruhusu as a country ku export. Advantage tunayoipata tu ni moja, kwamba ndio maana tunaanza diversification kwenda kwenye sun cured tobacco na variety zingine. Maana yake watapata flavor wanazozitaka hapa hapa Tanzania. La pili ambalo limekuwepo, tulivyoenda Dubai, kama unakumbuka ulivyotuagiza, tukaenda tukakutana na kampuni karibu tatu. Challenge walionayo wale wanunuzi wakubwa wa tumbaku Dubai ni hali ya hewa. Kwa hiyo wakatuomba sisi tuwasaidie, tu condition ilikuwa ni moja, kwamba tuanzishe kitu kama wanaita watu wa ICD hapa.
ICD ambayo iko hapo.
Kwa hiyo watastore tumbaku yote watakaoinunua Tanzania, wataistore hapa, na sasa hivi tumekubaliana na mwekezaji yeye mwenyewe aanze kuijenga hiyo ICD. Kwa hiyo kisha anza kuijenga hapa, tutaongea na Masanja, watatuconnectia line ya reli, then maana yake ni kwamba wale mahitaji yao ya mwaka mzima yatakuwa process Tanzania, yatahifadhiwa hapa, watakuwa wanayachukua kutokana na mahitaji yao. Na advantage iliyoko ni kwamba mikataba imeshasainiwa ya 5 years kwa ajili ya hiyo service. Kwa hiyo tunaamini kwamba by mid next year hivi viwanda vyote vitaanza kuwa operational.
Watuchangie kwenye health nani, health sector, watuchangie na kwenye
Ile
Umeshaongea.
environment, kwa sababu being wanatoa huko wanakuja kuprocess hapa, wanachafua hali ya hewa hii. Kwa hiyo watuchangie.
Wameshakubali mheshimiwa jana, tumeongea nao jana, wamekubali,
jana nimemaliza nao discussion. Ndio maana sikutaka kuisema hadharani.
Okay.
sikutaka kuwataja majina, wamekubali kusaidia kwenye yote aliomba mheshimiwa waziri,
Environment,
Kwenye health.
kwenye health, kwenye environment, kwenye visima na kila kitu.
Yeah.
Na ICD anaongelea ni hapa mheshimiwa, ambaye tumeshaanza kuijenga sasa hivi.
Okay.
Na hichi kiwanda kitatoa ajira ya watu sio chini ya watu 7,000.
Okay.
Kwa hesabu 12,700 tunaongelea watu karibu 18,000, 19,000.
Haya.
So, na nitakuomba tena kiwanda hichi wakati wa kuacha uje kuuzindua.
Hongera.
Sasa Mheshimiwa Rais anakuja kwa maelezo, anakuja kuweka jiwe la msingi la kampuni hii ya sigara itakayojulikana kwa jina la Serengeti. Mheshimiwa Rais utakuwa upande wa kulia hapa na kule kushoto wawekezaji pamoja na mwenyeji wa mkuu wa mkoa. Mawaziri naomba msimame, naomba waende kwa upande wa pili.